Wakati wasanii wa Afrika Mashariki wakipambana kupushi mziki wao na kuelekea katika soko la kimataifa, yani nazungumzia kufanya music worldwide, ila msanii Wizkid pamoja na umaarufu alionao Afrika na dunia kwa ujumla, pamoja na kazi ambazo ameshafanya akiwashirikisha wasanii wakubwa duniani, mwanamuziki kutokea nchini Nigeria Wizkid amesema safari yake kama mwanamuziki ndiyo kwanza inataka kuanza. Unadhani kwa nini Wizkid amesema hivyo? Kwa mujibu wa Wizkid, anasema hajapata mafanikio yoyote makubwa ya maana katika muziki mpaka sasa ambayo yamemridhisha. Akizungumza katika mahojiano na BBC Radio 1 Extra, Wizkid alisema safari inakaribia kuanza. Kwa Wizkid, sijioni kama mtu ambaye amepata kitu kikubwa bado. Kwangu mimi muziki ni kitu cha milele, alisema Wizkid. Taarifa ikufikie tu kuwa Wizkid ni miongoni mwa wasanii wanaolipwa fedha nyingi zaidi barani Afrika na ndiye msanii aliyetunukiwa tuzo nyingi zaidi Afrika. Ni mwanamuziki wa pili wa Nigeria mwenye mashabiki wengi zaidi kwenye mitandao ya kijamii baada ya Davido. Nafikiri kwa wasanii wetu wa kutokea nchini Tanzania kuna kitu cha kujifunza hapa. Wasanii wetu wasiwe watu wa kuridhika kama unavyoweza kuona hapo. Wizkid yeye anasema safari yake ya muziki ndo kwanza inataka kuanza. Nafikiri hayo ni moja ya machache tuliyobahatika kuwa nayo. So subscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu.